Kabisa. Iwapo ndo unapata kufungulia runinga yako saa 1 imekatika dakika 40 asubuhi hapa Nairobi, na nakwambia tuko katika magazeti na ni magazeti ambayo yamejaa uhondo, yamejaa story tamu zaidi. Hapo hivyo katika uchambuzi wa magazeti, nikiangalia gazeti la Daily Nation, habari ambazo wanazipa kipaumbele ni kuhusu uproar over CJ's polls gag order. Nitakuwa nikikueleza zaidi kuhusiana na masuala kama hayo. Vile vile unakumbuka kulikuwa na mazishi yake mwenda zake hayati Mwai Kibaki ambaye alikuwa rais wa Kenya. Ilitumika shilingi milioni 260. Kibaki funeral cost 260 million. Ala, pesa mingi tena zaidi. Vile vile nikiangalia gazeti la The Standard naona wanafunzi wanaendelea kufurahi. Huyu hapa anakwenda kwa jina, nitakuwa nikikusomea jina lake, Joy as a girl meets role model. Role model ambaye ni rais wa mahakama ya upeo ambaye anakwenda kwa jina Martha Koome. Nashangaa mimi ningepata na role model wangu nikiwa mdogo hivyo ningekuwa wapi sasa? Alafu vile vile ameona Kalonzo pale hivyo, Dips presidential hopes alive hapo hivyo. Hii ni baada ya IEBC kupata kupeana ama kuwasilisha jina lake kama watu ambao waliweza kufikia kile kiwango ambacho walikuwa wanataka. Mengi zaidi tuko naye hapa Emmanuel Kutosi, anisaidie kudadavua yote, anisaidie kuhakikisha kwamba tunakupa uchambuzi ambao tunakuwekea kila kitu paruanja papa hapa katika makala ya TBT. Lakini kwanza kabisa Emmanuel Kutosi, nakupa nafasi msabahi mtazamaji, mjulie hali, alafu tupate kuingia katika magazeti.
Naam, sahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji. Imekuwa muda kidogo kabla nionekane katika makala ya TBT, lakini siku zote wanasema jungu kuu halikosi ukoko, sivyo?
Aliko ukoko. Kweli kabisa.
Eh? Na nafurahi kwamba siku ya leo napata kubisha tena.
Ukweli.
Nafikiri mara ya mwisho John tumeweza kuwa pamoja, hata hawa wa mirengo yetu hawako wamejua wanakimbia upande gani.
Hawako wamejua wanakimbia pia na nani.
Hata sidhani kulikuwa na muungano wote. Imekuwa wakati mrefu kweli, na katika hata wakati huo ndo naona kwamba hayati mzee wetu Kibaki alipata kupumzika.
Ukweli. Ni ukweli.
Ni mengi ambayo amejiri katika muda huo.
Ilikuwa kabla.
Naam.
Ala, zimekuwa siku mingi sana.
Mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, lakini nashukuru, najua Mungu anafanya mambo yake.
Ukweli.
Na ni siku nyingine ambayo ameridhia tuweze kufanya basi kuchambua magazeti, kupekua pekua, kudadavua kama unavyopenda kusema.
Naam. Ukweli. Na kuweka kila kitu paruanja.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo sasa, mpenzi mtazamaji, mbiu ya mgambo imelia na wacha igambe, na ikigamba hivyo hiyo ya mgambo, tuanze na gazeti hili la Daily Nation.
Haya. Aha.
Na katika hili gazeti la Daily Nation kuna habari ambazo ningependa tuongelelee sana. Hili swala la jaji ambaye anakwenda kwa jina Martha Koome, rais wa mahakama ya upeo, anasema upon commencement of hearing of the petition by the court nani hao?
Martha Koome.
Litigants, hakutakuwa na uwezo, wewe hautakuwa na uwezo wa kuongelea yale ambayo yanaendelea pale kotini.
Aha. Aha.
Hautakuwa na uwezo wa kuongelea sijui ati sisi tunakaa kushinda, sisi tuliibiwa kura. Ikishafika pale hivyo katika mahakama ya upeo, hakuna kuongelelea kamwe.
Na ni masuala tuseme ya tetesi za iwapo uchaguzi utaenda segemnege kidogo, kuwe na tetesi pale.
Ukweli.
Na nafikiri Ojwang, utakumbuka wakati tulikuanga na kesi ya BBI, kulikuanga na wale mawakili kati yao hata senior counsel Abdul aitwaje?
Ukweli? Bi Martha Karua.
Abdullahi namuitanga the Grand Mullah. Utapata bwana aitwaje Nelson Havi.
Abdinasir.
Watu walipata kupewa onyo, kaambiwa mlivyofanya sio jinsi inavyopaswa kwa watu ambao ni wahadhi yenu, ambao ni wanasheria. Na ilikuwa kwamba alikuwa anasema kwamba mchango wao katika mitandao ya kijamii ilikuwa inaonyesha kwamba ni kama koti haijafanya ipasavyo ama wajaribu kuisukuma iende upande fulani, unajua.
Ukweli, ukweli.
Na ndio kwa kweli ni semi ambazo unajua kama mwanasheria, unajua ukimwangalia unaona ni jamaa ambaye ana tajriba ile jambo ambalo anazungumzia.
Ukweli.
Na katika hayo maybe ikawa kwamba wanaona ni kama kuna venye unalemea idara yote hii ya justice system.
Ukweli. Ukweli.
Na zaidi ya hayo sasa pia ukiangalia kutoka upande mwingine, pia wanasheria wana jambo la kusema kwa sababu kuna naam.
Ukweli, ndio maana unamuona hadi hapa rais wa sasa wa hili shirika la mawakili Eric Theuri Anateta sana, na sio yeye peke yake, hadi Nelson Havi anateta, kwa sababu saa zingine ukiangalia hizi ni kesi ambazo huwa zinakuja hadi katika televisheni na vyombo vya habari.
Kwa sababu Naam.
Tutafanyaje sisi wa Kenya ili tunyamaze tusiongelee yale maswala?
Ni muhimu kuzungumzia, nafikiri Ojwang.
Na hata kama sisi tutazungumzia, basi hao pia mawakili na watu ambao wako pale hivyo, si pia wao ni watu wako na usemi.
Ni kweli. Na lingine Ojwang pia naweza sema, nafikiri kama wanahabari, unajua una wajibu fulani wa kuchambua. Hata sasa hivi tutachambua gazeti, sivyo? Kwa sababu hii 60 kidogo inasumbua, imefika 60 au 70.
Tutajipata Twitter.
Hii 60 kidogo inasumbua.
Ukweli.
Ndio, na sisi ndo tunachimba chimba pale. Kwa hivyo tunapata tutazungumzia mambo haya, na ukuta pia wanasheria pia wanazingatia kwamba kuna haki ya kuwa huru kusema, unajua yale yaliyo akilini mwako, unaweza chambua kitu, unaweza zungumzia jambo.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Sasa unapata ni kama wanasikia ni kama kuna kizingiti pale.
Lakini cha muhimu ama jambo ambalo ni la muhimu kwa hawa majaji wote saba, basi wao ndo wanafaa wasitusikize sisi,
Wasisikize kwa nini? Hebu nipeleke na
kwa sababu inasemekana kwamba wakiongea inafanya watu waone ni kama tunaegemea upande fulani, pengine wa wale ambao wamepeleka kesi kotini ama wale ambao wanapata kudefend kesi yao pale kotini. Sisi tutaongea, lakini wao kama vile methali husema, kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Wao wasisikize, wapeane tu uamuzi wao.
Nafikiri pia kuna swala fulani ambao unasukumia sukuma hivyo Ojwang, lakini nafikiri pia ni kweli kwamba wao ni wanatajriba, kazi yao ni pale kwa sheria, sivyo? Nitakavyosema, nafikiri pia ni wakati wameelewa kwamba mwananchi pia ana sauti, na sauti ya mwananchi ikija juu sana, mtaelewa kwamba hii mikono yote ya serikali, wanasema executive, legislature, nini yote, huyo ni mwili wa mwananchi wa kawaida.
Ukweli, ukweli.
Kwa hivyo unajua itabidi usikize.
Akiongea itabidi usikize. Na tukiongelea kuhusu hilo kusikize, na nikumbusha jambo ambalo tunaongelea siku ya leo, swala nzima la watu ambao wako na hadhi za juu katika serikali ama kuwania viti tofauti tofauti na wako na kesi kotini, na wale wanaharakati wanasema kwamba watu hawa hawafai kuwa katika debe mwaka wa 2022. Ikifika sisi wa Kenya ndo tunaongea na tuko na sauti ambayo inasikika, tunaweza wazuia hawa watu, na kama tunaweza wazuia wale ambao wanawafuata wandani wao, na wao watafanya nini? Ni jambo ambalo limekuwa likiweka IEBC katika katikati ya jiwe na kashimo katundu kadogo.
Lakini Ojwang, unajua nini? Kwa mtazamo wangu mwenyewe, iwapo kweli watu hawa wana kesi za kujibu na idara hizi zote zipo, sivyo? Basi ukitufichulia kwamba jamaa huyu mbadhirifu, mtu hatari sana, unajua hapo tutamweka pale kwa hazina fulani, tutapata debe limekauka, sivyo? Nionyeshe, unajua nafikiri Ojwang, iwapo utaweza kumzuia mtu huyo, mzuie kwa njia rahisi sana.
Hakuna kingine.
Tuoneshe yote alionayo, sivyo? Akija kwa mwananchi, mwananchi aweze kumchuja. Kwa sababu hivi sasa iwapo utamwelekea mwanasiasa fulani, useme aya, huyu basi ana kesi ya kujibu, ana mambo fulani fulani fulani, usipotoa kwamba kuna evidence fulani ni hili ambalo alifanya, sivyo?
Tumtoe kwa debe.
Ama umshtaki, unajua, kwa sababu pia kuna wakati unaona ni kwamba ni kama idara ya ni justice system kidogo inalemazwa, unajua, na iwapo itaweza kuwezeshwa kiwango kile ambacho itaweza kuhata kuchambua kesi hizi, kufichua bayana hapa na pale, unajua mwananchi atakuwa na kazi rahisi ya kuamua.
Kweli. Ukweli. Ukweli, ukweli.
Hata ukija ukajiorodhesha pale kwamba unagombea kiti fulani au fulani, mwananchi tayari sio mjinga jamani, Ataangalia one huyu hapana.
Atajua kile ambacho atafanya.
Lakini sasa iwapo itakuwa ni tetesi tu, ai ai ai.
Ukweli. Haya, hiyo basi mtazamaji ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation kuhusiana na swala nzima yale ambayo yanafanyika pale hivyo katika mahakama ya upeo ambapo Martha Koome jaji mkuu hapo hivyo alikuwa anaongea. Nikiangalia ukurasa wa 4 naona our partnership is for the presidency only, UDA tells small parties. Na kumekuwa na tetesi katika vyama vidogo vidogo ambavyo viko katika mrengo huo wa Kenya Kwanza, wakisema kwamba kila wakati kukiwa na ile mikutano ama hadhara za kisiasa, unapata hadhira za kisiasa konradhi, unapata wanaongelelea sana kuhusu UDA, hawaongelei kuhusu vyama vyao, hawapewi nafasi ya kutosha. Kumbuka kuna watu ambao wako katika Farmers Party iko pale hivyo na wanasema wako na wagombea na hadi hao wagombea wanafaa wapewe nafasi. Kiangalia pia swala la zoning, pale upande wa Machakos inasemekana ya kwamba Johnstone Muthama amepewa tiketi ya kuwania kiti cha ugavana Machakos. Je, Gavana sasa ambaye ni wa chama cha Maendeleo atapata kuteta, nasema kwangu kule siku nzuri sana. Lakini zaidi mengi zaidi kutoka hii kambi ya Kenya ya Kwanza, watu wameanza kujitafutia viti. Sio vile tu ambavyo wanaambililiwa. Muangalie gavana wa Machakos wa sasa. Amesema mimi naenda kwetu Mwala nikasimame ubunge.
Kwa mbunge.
Hivi viti vya kuambililiwa havifai. Kunaye mwingine ambaye pia alifanya jambo kama lile. Na nani anakwenda kwa jina nani? Seneta wa Baringo, Gideon Moi atawania, atapigania kiti chake hata ingawa alikuwa amesema sikipiganii. Je, hawa watu ambao wanapigania viti hivi tofauti tofauti na wako katika mirengo hii tofauti tofauti na wanaambililiwa viti, wanapewa ahadi ya viti, ina maana ya kwamba hawana imani ya kutosha kwamba watashinda ama mrengo wao utashinda?
Unajua kipindi cha miaka 5 ni muda mrefu. Mtoto huyo akizaliwa kwa kipindi cha miaka 5, akifika 5 atakuwa shule.
Atakuwa shule.
Na iwapo unataka kujua ni marefu, mwalike kinara wa Wiper Kalonzo, atakwambia kukaa pale nje kidogo kuna udhi, na hata ukisikia katika tetesi zake amekuwa akisema nini, mara nyingine mimi hapana, haoni vile, unajua.
Ehe. Alafu anaona.
Alafu anaona, si ndio umesema, sio mimi. Lakini zaidi ya hayo, nafikiri unajua wakati mwingine pia ni kama wanasiasa, unajua ni kama kidogo naonanga ni kama kuna shida fulani katika siasa za Kenya kwamba kadri na kuwapata viongozi tumepata wanabiashara pale.
Ukweli.
Wakuta jamaa analenga, unajua na mwanabiashara ni sio kupenda kwake, ni kawaida yake.
Ukweli.
Kama ni mwanabiashara utaangalia mahali ambapo faida kidogo ina upande wako, sivyo?
Iko. Wanasema haya ni kama hapa ni kama kuuza mayai.
Aha.
Usiyaeke yote katika kikapu kimoja.
Umenikumbusha muuza mayai wa chama hichi. Endelea.
Muuza mayai yeye anajua ako mahali ambapo ni safe kiasi.
Aha.
Na mwangalia mtu kama vile seneta wa Kakamega ama Bungoma, Weta the Fifth.
Aha. Ni wa Bungoma huyu Wetangula.
Wakati serikali ile yake ambayo walikuwa wanataka kuunda ikiwa nje mwaka 2013 17, yeye alikuwa ndani. Alikuwa anawaambia ndio tutashinda, lakini hata tukishindaga wacha nikasimame seneta, alafu itakuwa ikienda hivi niko sawa, ikienda hivi niko sawa.
Alikuwa ndani. Heri niwe ndani mimi. Aha. Naam.
Nikidhani watu wanasoma kutoka hapo hivyo.
Naam, nafikiri ni kutoka tu hapo, huwezi sema lingine. Alafu pia katika nini muungano wa Kenya Kwanza utapata kwamba ni hivi majuzi Mwangi Kiunjuri, kinara wa TSP, kidogo alikuwa anatetesi akisema kwamba haoni ni kama wako katika muungano ule ipasavyo, sivyo?
Ukweli.
Na ukiangazia utapata kwamba aitwaje Kabogo ako Kenya Kwanza, sivyo? Lakini pia yeye gavana wa Kiambu ndio huyo, unajua.
Ukweli.
Nafikiri hili mambo hata swala la zoning imefikia mahali ambapo UDA ni kama imeambia vyama vyote tanzu katika muungano wote wa Kenya Kwanza, muungano wetu ni kulenga juu. Tukitoboa pale, hapo ndo tunaelekea.
Kulenga juu. Tutawapanga.
Lakini hapo pengine pambana na hali yako.
Watu wajipange. Ndio maana ukiangalia kama katika hilo jimbo la Kiambu, mwangalie Moses Kuria na chama chake anawania ugavana.
Aha. Naam.
Yule wa Wakenya Tujibebe Kabogo anawania ugavana.
Matangi ndio huyo.
Alafu kuna huyu wa UDA Wamatangi.
Aha.
Alafu kuna yule ambaye ni mgombea huru Wajango.
Na si hata mmoja, nafikiri ni kadhaa.
Wagombea huru ni wengi na hawa wote ni wa mrengo wa Kenya Kwanza.
Ukichungulia hivi unashangaa.
Lakini hakuna mtu anataka kuachia mwingine ili Kenya Kwanza ibebe.
Nafikiri ni jinsi nilivyokuambia. Mambo ulivyofika hapa hivi tuna deal na kwa Kigongo wanasema ma entrepreneurs.
Biashara. Ukweli.
Ndio hao pale.
Naona city poor see faster rise in cost of living than the rich. Ya kwamba watu ambao tunaishi jijini, iwe miji pia mikuu mikuu, na hatuna hela. Hapana, tumekosea. Watu ambao wanaishi mijini na hamna hela.
Watoka jasho zaidi Ojwang.
Mimi nimetoka huko.
Naona kuna picha pale limeangaziwa, ona kuna bidhaa fulani pale.
Angalia unga wa dola.
Wameandika dola na sio dola ya Amerika hii ama nini.
Unga wa dola unatoka dola moja nukta.
Aha. Imezidi hata dola ya Amerika kidogo katika uchumi wa kitaifa. Jamani, na si uongo Ojwang, unapata kwamba sasa hivi ni kama tunalenga juu katika mfumuko wa bei ya maisha.
Ukweli?
Tumekuwa hata wakati nafikiri ni jambo ambalo nitasema vipi. Wakati wa mwisho tulikuwa pamoja ambao ni miezi kadhaa iliyopita, bado tulikuwa tunazungumzia hata bei ya mafuta.
Ukweli?
Wakati ule ilikuwa ni shilingi 120 na kitu. Sasa hivi sisemi kitu, ni kama ni wakati wa Mkenya mwenyewe kujiuliza maswali kadhaa.
Sasa hivi 170. Na mbunge achelewi kutafuta sifa. Kumbuka hapo jana Wabunge wameweza kutupilia mbali ule mswada wake Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa masuala haya ya fedha, ikisemekana kwamba Wakenya wasiongezewe ushuru zaidi kwa bidhaa ambazo ni muhimu, kwa sababu walikuwa waongezewe ili tupate zile bilioni takriban 63 ambazo zinakosekana kufidia ile bajeti ambayo tuliweza kutengeneza ya mwaka 2022 2023 na maswala kama hayo. Wabunge walisema hapana, msiongeze ushuru, kwa sababu wanajua wakija ground
Itakuwa hatari, itakuwa ngumu kwao kuuza hata hizo sera zao nini nini, itakuwa ngumu.
itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Hatuwezi wasikiza. Huwa nasikia wakisema sana sana hakuna Mluya atawahi kupiga kula akiwa njaa.
Ni wewe uliyesema, si mimi.
Mkikuyu ukimwangalia utamuona na githeri pale hivyo, alafu kesho atapewa zawadi.
Naona ushaamua nembo ambayo utasonga nayo.
Unamkumbuka githeri man.
Nimemkumbuka tu ulivyosema hivyo.
Swala la nembo hasa hizi za kisiasa limeibua mambo tofauti tofauti, semi tofauti tofauti, hasa katika mitandao ya kijamii. Kunaye huyu ambaye anawania kiti cha ubunge upande wa Nyaribari Masaba ambaye nembo yake ni kitanda.
Ala, kwa hivyo ameenda kulala bungeni nini?
Huyo hatalala bungeni. Mwingine alikuwa na nembo ya nyani
Swali. Nani ndio nyani? Ni yeye ama ni wanaompigia ama vipi?
ama pia uchumi, tunyongo uchumi ukifika bungeni.
Anyway, kuna ujumbe katika nembo hizi nafikiri.
Kweli wengine wameweka avocado kama nembo.
Avocado inaga, unajua kuna avocado zingine jamani ukikata, mashallah.
Ya, mbegu kubwa alafu imeharibika.
Hasara hii. Alafu umekutana ile gideri uliyozungumzia.
Alafu pia unapata avocado hazipatikani. Je, huyu mbunge ambaye alama yake ni avocado anatuambia akiingia bungeni tutampata baada ya miaka 5?
Anazitoa wapi? Alafu swali pia ni swali bora zaidi kwa sababu pia avocado unapata ni mtunda wa msimu.
Ukweli?
Najiuliza sasa tutamuona baada ya
Tutapata na msimu huo mwingine. Nikiangalia vizuri ama nikipiga tathmini yangu vizuri, nikiweka darubini, hawa wanasiasa wote wanafaa watafute nembo ambazo zina maana kwa Mkenya, sio kuweka nembo tu ama nembo ndo ndogo ama hazitoshi.
Aha. Siwezi sema hazitoshi. Unajua, kwa kweli wakati unaunda nembo yako unafaa kufikiria ni nini ambacho nawaambia wale ambao wananipigia kura. Unajua, iwapo nimeweka jambo fulani au fulani, ni nini ninawaeleza.
Ukweli.
Na nafikiri wakati ambapo umejipata kwamba wakati kulikuwa na michujo hivi, alafu kwatokea sasa ndio ile uzao mkubwa wa independent candidates, wagombea huru wale. Unajua, nafikiria ufikirie haraka ni nini utaweka. Unajua, unabomoa miwani, unajua wangu unaekelea miwani, unasema kuna mwingine na miwani.
Ukweli. Ukweli.
Watoa kiatu, basi natoa socks mimi.
Unasema haya kwa sababu mimi nilikuwa nataka kwa kiatu. Kaka niweke, wacha niweke socks pale hivyo, alafu bado itakuwa ni nembo.
Wajua vile nitawavaa.
Tunapangwa sana. Naangalia nakumbusha siku ya leo kwamba siku ya leo ni siku ya National Prayer Breakfast ambayo itakuwa ikifanyika pale hivyo katika hoteli ya kifahari ya Safari Park.
Aha.
Huu ni ukurasa wa ngapi? Ni kuangalie mtazamaji, ukurasa wa 14.
Ni ukurasa wa 14 huyo.
Ruto to join Raila and Uhuru for National Prayer Breakfast event. Hapa hivi ni mahali ambapo hakunaga siasa sana, na kama ziko ni za kuunganisha. Utapata wale wa mrengo tofauti na huu mwingine wanakutana, wanapata kinywaji, wanatuombea. Lakini sisi huku nje nikidhani sisi wa Kenya ndo wajinga. Huku nje sisi tunakeleleshana sana.
Hatuja la. Wajua mimi nitakukosoa mimi. Mimi sidhani Wakenya ni wajinga. Mimi nafikiri unajua ni kama wakati unakuza mmea kutoka chini. Unajua siasa zetu ni changa unajua. Na imekuwa ikipaliliwa kwa muda sasa. Unajua hata unapoangalia jinsi watu wanavyoangalia hata kunavyokwenda sasa hivi. Pia mwananchi unapata kuna wale ambao wako pale kujinufaisha. Lakini wakati tutaongelea swala zima la maombi, ni jambo ambalo hatuwezi litezea kisiasa vile, kwa sababu kwa kiimani Kenya ni taifa ambalo lina waumini wengi na wengi wao ambao wanamwamini Mungu, isipokuwa wale kadhaa ambao hivi majuzi walisema Martha Karua si mmoja wao.
Ukweli. Ukweli.
Na si asha kumsima tu, sija wakanitafuta mimi.
Lakini hilo jambo lilimsaidia ama alikumsaidia?
Sasa mimi sijui jua jamani, mimi nitasema nini pale? Unajua nilikuwa sikia ni kauli ambazo gavana wa upande ule alipata kusema, akasema huyu hamjui.
Ni kweli.
Sasa wewe ulifika kule ukasoma akakwambia hamjui ama vipi?
Siku hizi mahali tumefika Kutozi, inafaa ukienda kanisa hakikisha umepigwa picha na umeweka katika mtandao.
Kwa sababu kuna mtu atawahi simama aseme huyu hatujai muona kanisani, huyu amwamini Mungu.
Na tena atakayesema hivyo ni aseme ni wapi alipokuona. Iwapo ulikuwa kule basi ahera, na yeye alikuwa afanya nini kuwapiga picha ahera basi. Maswali mengine nafikiri unajua Ojwang, nafikiri kuna wanasiasa kadhaa ambao hata sio wanasiasa, tabia fulani za wanasiasa unafaa mbali nazo unajua.
Tulikuwa na yeye. Ukweli.
Kuna wanasiasa fulani ni kama maradhi. Ikiwezekana epukana nao.
Ni kweli. Ni kweli.
Epukana nao, lakini maombi jambo muhimu zaidi, na kwa kweli wakati tunamwelekea Mwenyezi Mungu anapata kutuongoza, na mwongozo wake ni jambo ambalo tunalikubalia kama Afrika, kama Wakenya, kama wananchi.
Ni kweli.
Ni muhimu kuwa na maombi, na hata wakati utakuta wanakutana hawa ni kidogo njuga ya siasa uweka kando, kwa sababu uongozi kama tunavyoamini, kama ninavyoamini mimi basi kama Mkristo kutoka kwa Mungu, na iwapo yeye ndiye ambaye anachonga na anachonga hapa na pale, tuwe werevu jamani.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Hata viongozi wabaya bado hutoka kwa Mungu.
Naam.
Yote.
Wewe ndio umesema na mimi nakubaliana na wewe, wanatoka kwa Mungu wote, chafu moto ndio.
Naam. Isitoshe ama pasi na hayo, hili gazeti la Daily Nation aghalabu kuwa na gazeti lingine ndani anaita DN2.
Ala.
Na hapo katika DN2 siku ya leo wanaangazia sana masuala ya elimu. Ukurasa wa pili wa DN2 wanaangalia masuala ya elimu. Choosing a career ndo swali ambalo wanauliza. Wanasema settle for a passion that can pay your bills. Wakati watu wanatafuta kozi ambazo watafanya hasa katika vyuo vikuu ama baada ya kufanya shule yako ya upili, watu huwa wanajipata katika hali ngumu ya kuchagua, je, niangalie kitu ambacho napenda ama passion ukipenda, ama niangalie kazi ambayo iko na pesa. Nakumbuka tukiwa shule watu wakisema kwamba mimi ningependa kuwa karani wa benki, kwa sababu yeye alikuwa anajua karani wa benki ako na pesa mingi sana. Wengine walikuwa wanataka kuwa wahandisi kwa sababu wanajua na kufahamu kwamba mhandisi ako na pesa mingi sana. Lakini bado kuna wale ambao walikuwa wanaangalia kozi ambazo ni za kitu wanapenda. Na mwandishi siku ya leo anasema kwamba iwapo utatafuta hata ile kozi ambayo unapenda, wacha iwe ni kozi ambayo itakuletea unga. Watu wamekuwa wakifuata kozi wanapenda, wanaumia. Wengine wamekuwa wakifuata kozi ya pesa na bado wanaumia. Sijui ushauri wako ama wosia wako kwa watu kama hawa ambao ni vijana wadogo wanapochagua kozi ambayo wanataka kusomea ni upi? Ni nini unafaa kuangazia? Ni nini cha muhimu kuangazia wakati mtu anapata kuchagua kozi ambayo ataifanya?
Unajua Ojwang, siku zote aliye ndani ya nyumba ndiye anaweza kufungulia mlango. Na iwapo utabishana na mlango, utapitia maumivu kabla upite pale. Kwa hivyo unapata kwamba ili tuweze kufika tulipo, kuna mwingine ambaye alishika mlango akafungua, sivyo?
Ni kweli.
Kwa hivyo jambo ambalo mimi nitaangazia ama niseme ni kuhusiana na elimu yetu. Unajua, iwapo elimu yetu itakuwa ambayo inatufunza jinsi ya kufikiria, kwa sababu hata katika zile kazi ambazo roho yako inaridhika pale, kuna uwezo wa kuvuna kutoka pale, unajua?
Ni kweli.
Kwa sababu naangazia nasema okay, iwapo nataka mimi ni mchoraji, sivyo? Ni vizuri pia nipate mtazamo wa jinsi naweza hata kuokota shilingi moja mbili kutokana na sanaa yangu.
Ukweli.
Unajua shida ni iwapo nachora na sijui zaenda wapi. Unajua ninaimba na mwimbia nani? Unajua nafikiri ni wakati ambapo hata katika elimu yetu, na nafikiri ndio maana tumefika na CBC, sivyo?
Ukweli.
Kwa sababu unapata kwamba mwanafunzi anafunzwa jinsi ya kufikiria, haonyeshwi ni hapo unavyofaa kuelekea, sivyo? Na pia uwapo utakuta kuna wale ambao ndio ameenda amefanya somo fulani linamuingizia pesa, ndio haridhiki.
Ukweli.
Kwa hivyo hata kazi anayofanya hairidhishi.
Kwa sababu yeye aliangalia pesa.
Unajua? Ndio, unajua unapata basi inamaanisha nini? Iwapo huyu jamaa haridhiki, analeta bilioni kama 7 tuseme katika mwaka mzima, katika maybe marupurupu au nini yanakuja upande wake, si ndio? Iwapo angekuwa anapenda lile jambo ambalo anafanya, hiyo 7 yaweza kuwa 14, yaweza kuwa 28, yaweza kuwa zaidi yani.
Ukweli. Kweli.
Nafikiri iwapo utaweza nini vijana hata wanavyoendelea kukua, najua kwa mtazamo wangu, iwapo utaweza kwamba kuongoza ili uweze kuelewa jinsi naweza chonga lile ambalo nafanya na liwe jambo la hata kurutubisha na kuongeza mapato bila hata kuenda mbali. Tutakuwa hata tunaweza kujitishia hata madeni haya mengi ambayo tuko nayo kitaifa yatafikia kikomo.
Kwa hivyo wewe wosia wako kwao ni waangalie kozi ambayo itawaridhisha, na wataifurahia.
Ridhika. Ridhika. Nafikiri Ojwang, kama tunaishi maisha haya, utumwa jamani tuliweka kando wakati tulipigania uhuru. Kwa nini tulipigania uhuru basi?
Ukweli.
Tungetulia basi na basi mabeberu wangeweza kunufaisha hata nchi ingekuwa mahali ambapo ni tofauti, sivyo? Lakini wakati unapata jambo ambalo linakuridhisha, aghalabu bei yake hukuwa juu kidogo. Unajua itabidi ujitume zaidi, usije ukatumika.
Ukweli.
Na iwapo utaelewa kwamba ni hili ambalo napenda. Unajua na jambo unapenda Ojwang.
Jambo ambalo unapenda utajituma zaidi hata ikifika mahali ile safari inakulemea.
Unajituma na utakuwa tayari. Naam, na utakuwa tayari hata kuweza kukutana na zile hasara ambazo zinakutishia katika nyanja fulani ambayo unapenda, unajua.
Ukweli.
Lakini zaidi nafikiri hekima ya jinsi ya kuweza kutoa shilingi moja kwa ya pili kutoka kwa kile ambacho unapenda ni muhimu, kwa sababu iwapo nitapata mwelekezo wa jinsi naweza fanya sanaa fulani, jinsi naweza fanya kazi fulani ambayo inaniridhisha sana, na nionyeshwe jinsi inaweza kutoa shilingi moja kwa ya pili.
Ukweli.
Ukiniongoza hivyo Ojwang, hata wewe nitakugawia shilingi kadhaa.
Itakuwa shwari tena kabisa.
Haya basi.
Haya, gazeti bado hili la Daily Nation ukurasa wa mwisho inaongelea kuhusu matanga, na ni matanga ambayo yalitumia pesa mingi sana.
Matanga
Mwandishi anasema his death was announced on April 21st and he was buried 9 days later. Kibaki state burial cost taxpayers 260 million.
260 million.
Hizi pesa najua zingine zilitumika katika zile siku tatu za kwenda kumtazama rais.
Na usalama ule sio msafara huo.
Ukweli hizo siku tatu, kuna wakati wa Kenya walikuwa wanasema pale katika mitandao ya kijamii, tuache kungojea mpaka ile siku rais wetu atakufa ndo tumuone. Pengine hata kama tutaenda kumuona akiwa uhai, pesa zitapungua pungua.
Si unajua jamaa, kuna wale watu wa kuweka ngumi mfukoni kidogo, kukaribia rais kwa ni changamoto kidogo. Kwa hivyo nafikiri wakati huu unapata kumuona ametulia, unajua ni simba aliyelala. Nafikiri pia kitu kingine Ojwang, sidhani ni maswala ya kukimbizana nayo vile. Iwapo tunafanyanga matanga sivyo, tuko takriban wa Kenya milioni 47.
Ukweli
Gawanyisha na hapo basi ujue Mkenya kila mmoja alichanga pesa ngapi basi kwa matanga, na tumruhusu mwenda zake aende na zake.
kwa matanga. Kwa hivyo hizi pesa tuseme tu tulichanga, vile ambavyo tulikuwa tunajipata katika vikundi vya WhatsApp, tunatuma shilingi 500, shilingi 50.
Naam, tulichanga. Bas. Bas. Bas, muache atulie.
Ni vile vile tulifanya.
Naam, msitushtue na
Ni vile hapa hivi pesa hazikuwa zinatolewa kwa mfuko wako kwa njia moja kwa moja ama direct.
Naam. Nafikiri gharama yenyewe inaweza tisha ukiona 260, lakini nafikiri unajua Ojwang, mimi kwa upande wangu hata ingewezekana kuzitoa hizi zote, mimi ningezitoa kwa sababu wenyewe elimu yangu kidogo, huyu mzee alisaidia.
Ukweli. Ukweli.
Unajua?
Ukweli kabisa. Mtazamaji, hapo ndo tunakamilishia gazeti hilo la Daily Nation. Mengi zaidi ukataka kuyajua kuhusiana na masuala yenyewe, pata kujichukulia nakala yako. Kwa sasa naingia katika gazeti la The Standard, na gazeti la The Standard limejaa siasa mingi sana. Baadhi ya habari ambazo ziko hapa ni vitu ambavyo tumepata kuziongelea. Mtu ambaye atafika pale ukurasa wa 12 atapata Kenya's desperate hunt for maize wheat abroad. Maize and wheat abroad. Hapa nchini inaonekana kwamba mahindi yamekuwa adimu.
Ojwang, kuna shida pale kwa sababu unapata kwamba kumefumuka bei hata ya beli mzima. Unapata hata unapoenda kwa duka la wholesale hivi karibu shilingi 2500, na iwapo imefikia pale inamaanisha bei ya chini nayo itatishatisha, inaelekea tuseme sasa tunaelekea 200.
Ukweli. Ukweli.
Sasa inamaanisha huwezi sema unaishi chini ya dola, kwa sababu hapo unaishi chini ya dola kidogo ni kama kuna ugali na ugali nyingine.
Ukweli. Kiongozi wa chama cha Roots Party anasema shamba ni lako, uwe mjanja.
Panda kile utapanda. Ai, lakini utaziza vipi? Hiyo ni wapo utamchagua Wajackoyah.
Iwapo atapita na serikali iwe ni serikali ya mizizi ama Roots ukipenda, basi si lazima upande mahindi.
Na unaweza panda ya bidhaa fulani ambazo amesema zitaweza kuuzika kwa upesi zaidi, na iwapo zitasahaulika katika uga wa ndege, hiyo ndege itageuka hewani irudi, tumewacha mzigo pale.
Cash crop. Ukweli.
Lakini wasema kwamba hawezi rudia mahindi, mahindi tutapata mengine mbele.
Vile vile nilikuwa nimeona wengine wakijaribu kupiga mfano ama kufananisha mahindi, zao la kahawa, zao la majani na zao la huo unaitwaje huo mwarobaini, zao la bangi, ikifika ni bei yake na vile ambavyo inaweza kusaidia nchi, na ni swala ambalo kina mama hawakulipendelea sana, kwa sababu wanasema kwamba iwapo tutahalalisha ukuzaji, wacha uuzaji, ukuzaji wa bangi hapa nchini, basi vijana wengi watakuwa wakiitumia.
Nafikiri Ojwang, iwapo itafikia hapo, ni vizuri pia tuwe werevu kwa sababu tutaangalia zao zima la tobacco. Tarehe 31 tutakuwa tunaangazia siku ya tobacco duniani, sivyo? Na madhara ambayo yameletwa na tumbaku kidogo yamezidi faida.
Ukweli?
Unajua? Kwa hivyo hata wakati tuseme tutafikiria jambo kama hili, unajua, iwapo manufaa yapo, tuone manufaa ni haya.
Ni kweli.
Wanasema kwamba iko na medicinal value. Tuangalie iwapo tunaikuza ili iwe dawa ama tunaikuza ili iwe ni anasa fulani. Na iwapo itakuwa na hasara kuliko faida, basi tusijihusishe nayo kabisa, kwa sababu sasa hivi hata tumbaku inatuhangaisha sisi wenyewe.
Basi hamna haja ya kuwa na kweli.
Tumepandisha bei, umefanya nini? Lakini bado jamani inaondoa tu.
Ukweli kabisa. Mtazamaji akifungua gazeti la The Standard ukurasa wa 6 na wa 7 atapata habari kuhusiana na DP William Ruto has unveiled his grand plan to buy off large swaths of land and idle parcels for the benefit of landless.
Na nakwambia
Hili swala la shamba au mashamba ni swala ambalo hadi kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya alikuwa ameongelea, na sioni haja ya kuongelea Azimio la Umoja One Kenya. Nikaa tunajirudia rudia hapo hivyo.
tutashinda tukijirudia. Ojwang, sema ilivyo, Azimio One Kenya, tutajuaje ni wapi?
Haya
Ala, namna gani wewe?
yote yaliletwa na Kalonzo.
Haina mambo. Na Kalonzo mwenyewe kidogo alipeleka makaratasi yake kwenda IEBC, kumaanisha farasi watatu anaitwa Kalonzo, anaandamana naye Ole ni Ole nani? Ole Sunkuli.
Sunkuli.
Yeah, aliyesema anakulanga tikiti maji.
Lakini
Na Kalonzo sio tikiti maji, kwa hivyo Kalonzo sie yule ambaye yeye hula.
sie huwa tunaongelelea.
Sio yeye umeutafuna, si imekataa.
Sie mliwa.
Yeah. Na
Ya atakuwa akifika pale kama mgombea huru ama wa Wiper, kwa sababu viongozi wa Wiper hawa wengine ambao wanawania viti tofauti tofauti wakiwa Wiper wanasema sisi bado tuko Azimio, na tunamwambia ama tunamsihi Kalonzo Musyoka arejee Wiper.
Ojwang. Ojwang, Ojwang, Ojwang. Ipate visafi. Hawajasema kwamba hawa bado wako Azimio. Sema hivi, tulikuwa na mkataba na Azimio. Hatuko mbali, tunaweza elewa.
Tunaweza elewana.
Tunaweza elewana. Wasikia? Kwa hivyo unaangalia unaona kwamba kidogo kichwa na mwili zinataka kusumbuana. Na Ojwang, iwapo nitaangalia biolojia, hatari sana kutenganisha kichwa na mwili kwa sababu hasara ni pande zote.
Ukweli? Unaweza kufa.
Unajua?
Pande zote.
Kwa hivyo nafikiri Ojwang, nakwambia usitake kuona zimetengana, unajua?
Akili itabaki, lakini itabaki peke yake.
Na hata ikitengana ianze kuzungumza moja ingine alafu ingine isonge kidogo, hata utatishika. Kwa hivyo unaona kwamba kuna maelewano ya kwanza ambayo pia unajua mipo wameshikwa na wasiwasi, unajua unaangalia na kwamba siko katika mahali ilikuwa, unajua.
Ukweli.
Na pia imekuwa gharama kwao Ojwang.
Ukweli.
Huwezi angalia kupigisha chapa za posta zao zile za kwenda kuwania wania. Kidogo umekuwa ukigeuza anayecheka na kufurahia ni jamaa wa kupiga ile printing, unajua.
Halafu kurejea tena.
Kuna jamaa anufaika vizuri sana.
Watu wanaumia.
Toa hiyo sura, weka hii nyingine.
Weka hii. Yeye kazi yake ni kutoa na kuweka.
Na wewe gharama ndio hiyo.
Wewe ulikuwa unajua uchaguzi wa mwaka 2022 bajeti yangu ni shilingi milioni 10.
Ojwang. Na tena na nafikiri pia hao wana haki ya kulia kwa sababu Ojwang, ukiangalia ni kama safari yote ya kutafuta hata nafasi ile katika kuweza kuhudumia wananchi, ili isije ikakuwa ni gharama ya kulipa yale ambayo nilikuwa nime nini, na iwe ni kutumikia Wakenya.
Saa hizi utatafuta zingine za kukadiria.
Jambo kama hili jambo la kuangazia, kwa sababu utakuta ndafika pale ile hasara nimeona niamue kuvuna na Mkenya, sivyo?
Ukweli kabisa.
Na itakuwa hasara kubwa.
Inakuwa ni kuumiza. Ukweli.
Ya mambo yale ya
Tusonge mbele hadi ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 3, naangalia habari kuhusiana na masuala ambayo yanaguza taifa nzima. Napata Uhuru's office gets 4.4 billion as Yatani admits breaking law.
mashallah.
Hizi pesa zote shilingi bilioni 4 na 4 ni za kufidia ile bajeti ambayo ilikuwa hapo ya mwaka 2021 hadi mwaka 2022, kwa sababu pesa ambazo zilikuwa zimetengewa Ikulu hazitoshi. Na ukiangalia vizuri hapo hivyo unapata 3.3 billion zitakuwa zikienda kwa State House Enhancement of Operations.
Unajua
Bilioni 3.3.
hizi pesa zinatosha kweli ama namna gani bana?
Wacha kama huwa zinatosha, zitawahi tosha.
Mbona wazitoshi hizi?
Zitawahi tosha.
Anyway, sisemi kitu mimi.
Tutoke hapo hata. Tutoke huko tuingie masuala mengine kwa sababu sitaki tuongelelee sana. Wale ambao ni wagombea wa kiti cha urais wamepata kupungua, saizi ni 22, na kwa 22 usisahau mmoja wao ni Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper.
Allah.
Alafu pia vile vile kuna kiongozi wa chama cha DP Justin Muturi, pia yeye ako pale hivyo na katika ule mrengo mwingine wa Kenya Kwanza. Haya ni watu wanaendelea kujitafutia, anasema ndio utashinda na tunasimama naye, lakini Wacha tujitafutie kakitu.
Nafikiri kuna sababu ya kukiita kivumbi.
Wengine nasikia wanapewa vitu wanakataa, wanasema hapana, wacha mimi niendelee kukazana na changu. Rafiki yangu mzuri sana ambaye anasimama kiti cha MCA kule Zimmerman, wakili Karani, nasikia alikuwa ameitwa akawe naibu mgombea wa kiti cha ugavana Nairobi.
Aha. Ah, chini yake nani?
Alisema chini yake Agnes Kagure ambaye ni mwanadada ambaye ni maarufu zaidi, ni yeye mwanadada ambaye ni maarufu zaidi katika kinyang'anyiro hicho cha ugavana Nairobi.
Akagura akakubali.
Akasema wacha nikae Zimmerman.
Aha. Salama yake unajua.
Court kweli. Court freezes county account as resident claims 340 million looted. Hizi ni katika serikali za county.
Jamani.
Unapata hii county pesa zimeweza kusimamishwa kwa sababu zinatumika vibaya. Ni ukurasa wa 11 gazeti bado hili la The Standard. Alafu swala ambalo tulikuwa tumeliongelea pale hivyo la desperate hunt for cheap maize inaongelelewa ukurasa pia wa 10 na ngapi?
Ni 12
11. 11 gazeti la The Standard. Hayo ni masuala ambayo tulikuwa tumeguza. Kuna swala ambalo hatukuwa tumeliguza hapa hivi. Sonko and suspended judge set for face off as tribunal sworn in. Tribunal ambayo itakuwa ikishughulikia kesi yake Jaji Said Chitembwe.
Sijui kwa nini unajua naangalia hii mambo inakaa ni kama mchimba kaburi alafu sisi wote tunazikwa.
Anaingia.
Sio?
Na ukumbuke wakati huyu ama naye ambaye anawania kiti cha ugavana Mombasa, Mike Mbuvi Sonko, wanapigana kwa hii kesi, ako na kesi yake pia ambaye ako na majaji watatu.
Aha. Akona kesi, si nakwambia unajua kuna lingine linamtafuta kule. Na hata
Ukiangalia hapo mbele, 3 judges to hear suits to block Sonko from governor race.
na mimi Ojwang pia mimi nina pesa.
Watu wana pesa jamani. Wapi kwa akili? Ni sawa basi. Ni sawa basi. Hayo yote tuachane nayo. Sijui kama unakumbuka hili swala ambalo liko katika ukurasa wa 23, mambo ambayo yanahusiana na kaunti tofauti tofauti kumhusu Didmus Barasa.
Aha.
MP Barasa wanted over GK car with UDA colors. Wakati wa kuenda kupeleka basari pale hivyo.
Niliona tetesi pale gari tamu, lakini jamaa inasemekana hii ni ya serikali na kidogo rangi inakaa sijasema zaidi, lakini hata unajionea pale ukiangalia ukurasa 23.
Ukweli ni ya yellow. Na inasemekana kwamba huenda ikawa sio yeye pekee ambaye amefanya tabia kama hii. Ni wengi, ni vile hawa wengine hawajagundulika.
Hawajagundulika ama tayari saizi wanafutafuta yale waliokuwa wamefanya.
Zake 39, nasikia siku za mwizi zilipungua, siku hizi si 40. Zake 39 ni vile zilifika. Lakini jambo kama hili ni swala ambalo linafaa kukemewa zaidi. Gari la GK utawekaje publicity yako? Kwanza kampeni ingekuwa umechora basari basari huko hivyo, ama watoto wakipewa hela itakuwa kitu kingine, lakini kujiweka pale hivyo.
Unajua viongozi wetu na sasa hivi tunapata kuwapatia nafasi nyingine vizuri vizuri vizuri, kuwa makini ni nani ambaye unamrejesha kitini, ni nani ambaye unambandua na nani ambaye unamweka aweze kukuwakilisha.
Ni kweli. Ukweli. Naangalia pale na Madrid youngsters ready to take over from Real Legends. Kuna wale ambao wanapata kutoka hapo hivyo. Hayo ni masuala ambayo yanahusiana na spoti. Ukiingia pale hivyo spoti ya ambayo ni ya watoto, unapata Warriors coach Kerr labels Texas children shooting as pathetic. Hili ni swala ambalo linaongelewa sana upande wa Marekani na duniani kote, ya kwamba watu wameanza kushika bunduki na ziko katika raia. Unapata mtu anatembea tembea hivi na hujui ako na nini mfukoni. Huyu aliweza kupepeta watoto wadogo na risasi. Na sijui kama unafahamu ujuzi fulani hapa nchini ilikuwa inasemekana ya kwamba iwapo serikali itakuwa ya Kenya Kwanza, basi hizi tenda ama vile ambavyo bunduki zinauzwa ni jambo ambalo sisi kama Wakenya tutakuwa tukijua. Je, unahisi kama lile litakuwa jambo la busara ama inafaa tu iwe siri vile ambavyo hatujui? Kwa sababu kwa sasa sijui mahali naweza pata bunduki, sijui bunduki ni pesa ngapi. Je, unahisi Wakenya wakiwa na yale maagizo, ile information, usalama utadorora zaidi? Angalia mambo yale ambayo yaliweza kufanyika Mirema, kwa sababu pia hapa nchini watu wako na bunduki wanatembea tembea nazo. Habari kama hizi zinafaa kuwa vipi? Zinafaa kuwa zimefichwa ama tujue tu?
Unajua chochote kimefichwa Ojwang, kidogo wakinaibua shaka, unajua. Na nafikiri hata sasa hivi kuna mikakati ambayo iko wazi.
Kweli.
Iwapo utakuwa na haja nayo, utaelekea katika kituo cha polisi uweze kuelekezwa. Kwa hivyo nafikiri bado hatuwezi sema kwamba ikiwekwa paruanja kuna nini au nini.
Ukweli.
Hata sasa hivi si ati mambo ambayo yamefichwa.
Ukweli.
Iwapo una haja naye, nenda jua vile utapata, unajua. Na utapata na utakuwa nayo. Na bora ni halali, bora ni halali.
Sijui vile. Lakini najua ukweli.
Sikiza Ojwang, bora ni halali. Uko sambamba, unajua, na una sababu ya kuwa nayo, unajua.
Ukweli.
Lakini sasa sababu ya yani, kuna jamaa kidogo amenikera kama pancha Pajero kidogo nataka kumchanja chanja, alafu ndio mimi hapana.
Ukweli. Nikimalizia malizia hayo magazeti, pia hao ambao wako na bunduki na ni halali, kumekuwa na kukosekana kwa usalama ama kudorora kwa usalama.
Nafikiri kuna
Angalia kisa cha DJ Evolve, yule ambaye alifanya lile tendo alikuwa na bunduki halali. Angalia kupotea kwa mtoto wa mbunge wa kuteuliwa Sankok, hiyo bunduki ilikuwa halali, lakini bado ilitumika vibaya.
Ilikuwa halali.
Kwa hivyo hata kama ni uhalali wa kuwa nazo.
Na ndio sikatai Ojwang, lakini unasikia vipi? Nafikiri kuna mikakati ambayo imewekwa ndio ili waweze kupata silaha zile. Kuna mikakati, kuna jambo fulani ambalo litakufanya ili uweze kusema kwa nini hauwezi tegemea ulinzi wa kitaifa, labda unahitaji wako binafsi.
Ukweli.
Kuna sababu ya kuwa vile, unajua.
Ukweli.
Lakini zaidi nafikiri inafaa kuwa kuangaziwa zaidi, tunampa mtu wa aina gani, unajua. Na pia hata wakati huu ambapo unapata kuna mambo kama yale yanafanyika, basi sheria ipate njia yake, ili kwa sababu nafikiri kuna wakati adhabu ni lazima Ojwang.
Kabisa.
Bunduki wanasema sio fimbo jamani. Ukinigonga kuamka inaweza kuwa kitendawili.
Utanigonga univunje, risasi moja uweze kazoa madhila ambayo ni tofauti tofauti.
We. Na hata kuangazia pia akili ya mtu, kwa sababu kama huyo ambaye alinyamazisha watoto wote kidogo, si uongo, it is pathetic.
Na huyu inasemekana hadi katika mitandao ya kijamii alikuwa amesema nitatenda tendo hili. Sijui kama umepata hiyo habari.
Na kuna watu fulani hatufai kupuuza, unajua.
Ni sawa. Tuachane na hao wote. Mpenzi mtazamaji, naonelea ni vyema tufunge magazeti hapa kwa sababu msasa wa siasa u tayari. Namuona wakili pale hivyo wako tayari. Namuona kiongozi wa vijana katika chama cha NARC Kenya Ngugi Ndegwa hako tayari pia. Kwa sasa nampa nafasi Emmanuel Kutosi kama kondoo ajipeleke kichinjioni, atuhamasishe nasi tufurahie tukimalizia malizia.
Ojwang, umeamua niende nikajinoe mwenyewe.
Heri kufa kikondoo kuliko kufa kinguruwe.
Si kinguruwe kwa ni nini? Si yote tu ni hatma tu fulani lazima tuupitie.
Oh, watakufa tu.
Na nafikiri nikimalizia au kusema langu la mwisho nitasema hivi. Nafikiri kila mgombea ambaye anatafuta nafasi katika uongozi ana ndoto fulani anataka kutimiza, sivyo? Na nafikiri wakati sisi kama wananchi ambao wako na kura na nini na nini, wakati tunawaelekeza katika njia hii, kwa sababu sisi ndio katika nyanja hii, sisi ndio daraja. Unajua utaendea mpiga kura, ndio maana sasa hivi wapata kila mtu ako chini anapalilia, sivyo?
Ukweli, ukweli.
Kuvuna ndoto yake. Ndoto yako kama Mkenya ni ipi? Ndoto yako ni gani? Na ndoto yako inalingana na yule kiongozi ambaye unamteua. Unaenda pale kwa nini? Ni kwa sababu unataka kushiba leo, kesho je itakuwa vipi? Na je ndoto yako unajua ni zaidi. Yeye ameangalia, ameona kwamba kwa miaka 5 nataka kuwa mahali fulani, nataka kufanikisha jambo fulani.
Ukweli.
Je, jambo hilo na wewe linaendana? Angazia hayo kwa makini zaidi, kwa sababu nafikiri kwa mtazamo wangu Ojwang, uhusiano kati ya kiongozi na mwananchi ni kama mwili mmoja, unajua, ni kama mkono na jicho. Unajua siku zote jicho, kidole kikiumia, jicho litokee machozi, sivyo?
Ukweli.
Kidole lile lile linakuja lapanguza chozi, unajua.
Machozi.
Na hapo tuna uhusiano ambao uko namna hiyo, unajua, unapata ni kama tunaelewana, tunasaidiana, na mafanikio yangu yanafanikisha yako.
Ukweli.
Ni jambo muhimu zaidi.
Ukweli.
Kwa hivyo kama mpiga kura, usiangalia sasa, tazama iwapo ndoto yako kama mwananchi, kwa sababu miaka 5 ijayo ni miaka mingi, unajua, na iwapo tutagonga miaka hii yote 5 ukiwa bado ndoto yako haioni njia, umefifia pale, itakuwa hatari kwako, kwa sababu uamuzi wako ndio huu sasa.
Tukilia.
Hebu muulize, unajua wanakuja, si wanakuja vitu huko chini, wanakuja kuja, unamuona ndio huyu ambaye siku zote umezoea kumuona maybe kwa runinga, sivyo?
Wanakuja kutoka tarehe 29 Mei.
Unavyoniona mimi sasa hivi, lakini sasa amekuja hapo chini, muulize jamaa, mimi yangu ni utafanya nini kuhusu haya? Alafu baada ya hayo kuja kwetu, unajua, kwa sababu sisi ni wanahabari, tuko na hiyo ithibati kwamba ni hivi na hivi alisema.
Utanisaidiaje?
Tutaangazia. Naibu rais amesema iwapo atawahi atanunua, wataweza kuweka maskota pale.
Ukweli.
Iwapo atachukua tutamfuata.
Watanunua shamba. Ukweli.
Raila Odinga amesema nini? 6,000 itakuja iwapo atawahi, sisi na yeye, unajua. Na je, hii 6,000, hii mambo yote ambao wamekuahidi, Inaendana na ndoto yako? Swali ni wewe kujibu.
Ni ukweli kabisa. Mpenzi mtazamaji, limekuwa ni swala la muhimu sana. Umekuwa ni wosia mtamu sana kwako wewe kama mpiga kura. Unapopigia mtu kura, kabla hujapiga kura, semezana naye, muulize, ni kweli utajenga barabara hapa? Na usipojenga tutakuuliza swali. Kuwajibika ndo swala kuu pale hivyo.
Kabisa.
Mpenzi mtazamaji, tunaingia katika maduka muda mfupi, tukirejea tunaingia katika msasa wa siasa, msasa ambao nakuambia ni mtamu. Tunamwangazia refari na kadi ambazo amekuwekea, moja ikiwa ni ile nyekundu, red card. Swala nzima tunaweka pale paruanja, tumwage kila kitu hapa hivi, tuwazungumzie hawa watu tupate kujua, je, kuna kosa kubwa na kosa ndogo. Usiende mbali.